Hali gani mpenzi mtazamaji wetu wa ATN, hujambo na karibu katika kipindi chetu cha magazeti asubuhi ya leo ya tarehe 22 Machi 2025. Asubuhi kumekucha, asubuhi kumepambazuka. Karibu tena siku nyingine kabisa tunayokwenda kuangazia magazeti ambayo yamejiri katika nchi yetu, katika magazeti mbalimbali. Vichwa vya habari tunaenda kukusomea kupitia ATN yetu hii. Kumbuka kwamba tunapatikana kupitia YouTube, tupo live kabisa YouTube ya ATN TV Tanzania, lakini pia vile vile tunapatikana katika Facebook ya Agape Television Network. Ukiingia pale Agape Television Network, ukisearch page yetu ya Facebook basi utatupata. Hakikisha kuwa unatufollow ukiingia pale, lakini pia ukiingia kwenye YouTube ya ATN TV Tanzania utaweza kutupata pale, tufollow. Karibu tena katika kipindi hiki, na mimi ambaye nakwenda kukusomea magazeti haya naitwa Tahir Ali. Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha live ili uweze kujua mengi yaliyojiri katika ulimwengu wetu upande wa magazeti. Basi moja kwa moja tukienda kutazama magazeti ambayo tuliyokuwa nayo hapa, yakisema kwamba tuna gazeti la Mwananchi ambapo limeandika katika ukurasa wake wa juu habari kuu linasema msimamo wa no reform no election, CCM yaivaa Chadema, yasema chama kimoja hakiwezi kuzuia uchaguzi. Makala amesema hawakujiandaa, agusa mivutano yao, agonga nyundo rushwa CCM, azungumzia hatua dhidi ya Malisa. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Kesi za ACT kupinga matokeo ya uchaguzi za nguruma. Habari hii utaipata ukurasa wa 6 katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Kesi ya ACT kupinga matokeo ya uchaguzi za nguruma. Pia linaandika kuwa serikali kupitia upya ulazima kwa makampuni za simu kuuza hisa zake DSE. Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Samia, wanawake msitumie vyeo elimu kuvuruga familia. Habari hii utaipata ukurasa wa 2 katika gazeti la Mwananchi, lakini juu kabisa linaandika kuwa Tundu Lissu na maadui 7 Chadema. Habari hii utaikuta kwenye ukurasa wa 10. Chini kabisa linaandika au Diamond hana nyota ya mapenzi. Habari hii utaikuta ukurasa wa 15 wa gazeti la Mwananchi. Mkakati kuongeza uzalishaji wa kahawa. Hii utaikuta ukurasa nambari 2 katika gazeti la Mwananchi siku ya leo 22 Machi 2025. Kama wewe ndo unaingia kwenye live hii, kumbuka kwamba hii ni ATN. ATN hii inapatikana kwenye vingamuzi vya aina mbili. Tunapatikana katika kingamuzi cha Ting channel namba 1, lakini pia vile vile tunapatikana katika kingamuzi cha Star Times ya antena kwa cha namba 120 na dishi tunapatikana kwa 464. Kumbuka kwamba unatufuatilia kupitia hivyo vingamuzi, lakini pia vile vile ATN inapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile YouTube. Basi wale mnatuangalia YouTube mnatuangalia kupitia ATN TV Tanzania. Lakini pia vile vile tunapatikana kwenye Facebook ya Agape Television Network. Ukiingia hapo utatufollow. Tufollow, usisahau kutufollow, kwani kila siku tutakuwa tunakuletea magazeti. Magazeti haya ambayo yatakuwa yanaruka kila siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi. Tutakuwa tunakuletea hapo mtazamaji wetu. Lakini pia vile vile tupo katika mitandao ya kijamii mengine kama vile Instagram kwa jina la Agape Television Network, lakini pia tunapatikana kwenye TikTok. Huko kote ukipita basi utakuta na habari na vitu kadha wa kadha, kem na kem kem kabisa ambavyo wewe mtazamaji wetu hakika hautaboreka. Lakini pia vile vile ufuatiliaji wetu kupitia ATN TV ATN kwenye vingamuzi vya Ting pamoja na Star Times kule, naamini mnaburudika na mnapata vitu vizuri kabisa. Mnapata mahubiri kutoka kwa wachungaji mbalimbali kutoka katika makanisa mbalimbali katika kipindi cha majadiliano, lakini pia vile vile mnapata kipindi cha maswali na majibu kutoka kwa watumishi wa Mungu Mtume Dr. Vernon Fernandes na mchungaji kiongozi wa kanisa la Agape Dr. Anne Fernandes, ambao wanachambua maswali ambayo mumewauliza. Pale unapata fursa ya kuweza kuuliza maswali na kujibu maswali yenu. Lakini pia wale wengine ambao wanaombewa wenye matatizo mbalimbali, basi wanaombewa kupitia kipindi cha Niti ambacho kinaongezwa na mtumishi wa Mungu mchungaji Mtumishi wa Mungu Dr. Anne Fernandez ambaye anawaombea akiongozana na Mwakapugi ambaye yeye Catherine Mwakapugi, wote pamoja wanawaombea huko mliko na watu wanapona na shuhuda zao wanatuma. Basi kumbuka kwamba tupo katika kipindi cha magazeti ya asubuhi leo hii. Tupo tunaangaza vichwa ambavyo vimegonga habari za magazeti kupitia ATN yako hapo. Kwa hiyo usiondoke na mwambie mwingine kwamba ATN wanafanya live za magazeti kila siku ya asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili tu, ambao siku inakuwa ni siku kuu kwa ajili ya ibada. Hivyo basi pia unakaribishwa kwenye ibada za kanisa la Agape Life Church ambazo ibada hizo zinafanyika pale kanisani Mbezi Beach Jogoo. Ukija tu Mbezi Beach Jogoo, ukishuka ulizia tu kanisa la Agape zilipo studio za ATN, basi watakuleta hapo. Na ibada yetu inakuwa live kupitia mitandao ya kijamii pamoja na ATN kwenye ving'amuzi. Basi tunaenda kuangaza gazeti lingine. Gazeti lingine ambalo tulikuwa nalo hapa, tuna gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Katika habari yake kuu linaandika kuwa Waziri Mhagama apongeza Kairuki Farmers Industry Limited. Inazungumza hivyo, ni kiwanda cha kwanza kutengeneza maji tiba. Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Asilimia 75 ya wananchi kutumia nishati safi ya kupikia ifikapo 2030. Hivyo habari hii utaipata kupitia ukurasa wa 4. Makala asema Chadema wakisusa uchaguzi mkuu Oktoba uko pale pale. Amesema Tanzania ina vyama vingi vya siasa. Habari hii utaipata kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti la Raia Mzalendo. Na juu katika habari zake za juu zinasema Waziri Jafo afanya mazungumzo na waziri wa Uingereza Dar es Salaam. Hii utaipata kwenye ukurasa namba 4. Changamoto Chongolo awapa makavu wakurugenzi wanaokwamisha wafanyabiashara. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 5. Hivyo ndivyo vilivyokuwa katika gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Lakini pia tuna gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo katika kichwa cha habari kuu katika gazeti hilo linasema Samia, wanawake viongozi muwe mfano. Asema wakiharibu watawafungia milango wengine. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Apigilia msumari elimu mtoto wa kike kulindwa. Ateua viongozi, ahamisha wakuu wa wilaya. Pia kwa chini linasema Mpango aonya habari zisizozingatia utu. Ukurasa unapata habari hii kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Bashe ataka Afrika iache kuuza kahawa ghafi. Mawaziri wataka liwe zao la kimkakati, maraisi kukutana leo. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo Jumamosi. Na katika habari za juu zinazungumza silaha aguswa hisa za kampuni za simu. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Walimu 655 wapangiwa vituo vya kazi. Habari hii utaipata ukurasa wa 5. Wengine 7 matatani upatu mtandaoni. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 5. Na juu kabisa kwenye habari za ndani inasema wanafunzi 30 mbaroni kwa vurugu Geita. Hii utaipata kwenye gazeti hili la Gwiji la Habari Leo Jumamosi. Ukipata gazeti yako nakala yako, basi hakika utafurahia na utapata habari nyingi kupitia gazeti hilo. Lakini tuna gazeti lingine hapa, tuna gazeti la Mwanahabari. Tuna gazeti la Mwanahabari katika habari yake kuu linasema Dr. Samia atoa wito kwa wanawake viongozi. Awataka waliobahatika kupata elimu na nafasi za uongozi kufanya kazi kwa bidii, weledi na uadilifu ili kuongeza imani na amani kwa jamii kuhusu umuhimu wa elimu kwa watoto wa kike. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3. Tanzania yapongezwa kwa ukuaji wa uchumi. Habari hii utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanahabari. Na mbunge mwenyekiti CCM Rorya watibua mafunzo. Wakiuka maelezo ya Balozi Nchimbi ya kupiga stop wabunge viongozi kutotakiwa kutoa fedha kwenye mfumo. Mbunge Chege adaiwa kutapanya 50,000 5,000 kwa wajumbe kutu ukumbini ili wamuunge mkono mwenyewe akijibu. Habari hii usoma katika ukurasa wa pili, utaipata kupitia gazeti la Mwanahabari. Lakini katika habari zake za juu inasema Mchechu azindua ushirikiano wa benki ya TCB na soko la hisa Dar es Salaam. Lakini pia kuna wamiliki maduka ya dawa nchini watakiwa kuacha kufanya biashara ya huduma za macho. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanahabari, na hiyo ndio ambavyo vimejiri katika gazeti la Mwanahabari. Lakini tuna gazeti la Nipashe, Gazeti la Nipashe linasema asubuhi ya leo ya tarehe 22 Machi 2025. Habari yake kuu inasema wanafunzi 30 mbaroni madai ya kufanya vurugu shuleni. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii. Habari nyingine inasema Samia wafunda wanawake viongozi kuonyesha wanaweza. Habari hii utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Yanga SC kuwakabili Mashujaa bila Chama. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia vile nasema kiama chaja taasisi matumizi nishati chafu. Hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini pia katika chini kabisa inazungumza kwenye michezo, Fadlu Simba itavuka robo fainali ya Afrika. Habari hii utaipata ukurasa wa 24. Pia utapata katuni ambazo zipo katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Nipashe. Lakini katika habari za juu zinasema walimu wasio na ajira sasa wamlilia rais. Habari hii utaipata ukurasa wa pili. Watatu wafa kula chakula kilichodaiwa kuwa na sumu. Habari hii utaipata kwenye gazeti hili ukurasa wa 3. Kampuni yapata hasara soko la hisa kisa shuruti ya serikali. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Lakini pia tunaenda kuangazia gazeti la Uhuru. Tunaenda kuangazia gazeti la Uhuru katika habari yake kuu leo linasema Rais Samia aelekeza ilivyopaisha nchi. Asema imesaidia kufanya vizuri kijamii, kisiasa na kidiplomasia. Asifu msingi mzuri aliyoukuta umemsaidia kujenga juu yake. Amesema na taasisi zinazoongozwa na wanawake kwa mafanikio, akimtolea mfano mkurugenzi mtendaji wa benki ya NMB. Habari hii utaipata ukurasa wa pili. Lakini makala no reform no election haina hoja, azungumza na habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru, daima ukweli na daima. Dr. Mpango akumbusha uhifadhi wa mazingira. Habari hii utaipata ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Lakini pia vile vile kwa juu kabisa gazeti la Uhuru linaandika ulaghai mitandaoni wapungua 19%. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Pia inasema TRA yatoa siku 30 kwa bidhaa zisizoorodheshwa kabla ya kupigwa mnada. Habari hii inapatikana katika gazeti kwenye ukurasa wa 7 na 25. Ulaghai mitandaoni wapungua kwa 19%. Maganya awakemea wabunge madiwani wanaokwepa vikao. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Kumbuka kwamba mtazamaji wetu, hii ni ATN. ATN yetu inapatikana katika mitandao ya kijamii ya YouTube kupitia ATN TV Tanzania. Facebook page yetu inaitwa Agape Television Network. Ingia pale, na kama unatuangalia hivi sasa hivi hujatufollow katika page yetu, basi tunaomba utufollow hapo. Utufollow na utapata vitu vingi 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 zaidi ndani yake, kwa sababu tunarusha humo habari nyingi, update mbalimbali za ndani ya nje, ndani ya nchi na nje ya nchi. Ndani yake humo utapata habari za mipira na kadhalika. Tunapatikana kwenye Instagram kwa Agape Television Network, lakini pia tunapatikana kupitia TikTok ya ATN TV, Tanzania. Basi tunapenda mpenzi mtazamaji wetu au tufuatilie huko na utufollow pamoja na usubscribe kwenye chaneli yetu. Lakini pia vile vile mtazamaji wetu tunapenda kukaribisha kuangalia ATN kwenye kingamuzi vifuatavyo. Kingamuzi cha Ting channel namba 1, lakini pia tunapatikana kwenye kingamuzi cha Star Times kwenye antena tunapatikana channel namba 120 na kwenye dish tunapatikana channel namba 464. Tufuatilie hapo, ndani yake utapata vitu vingi sana, vitu vingi sana. Ndani yake kuna vipindi vya wamama. Wamama pale wamekaa wanazungumza na kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na familia, maisha ya familia, nyumba, na kila jambo ambalo linamhusu mwanamke. Lakini tuna vipindi vya vijana ndani yake humo. Vipindi vya vijana ambavyo vijana wanakaa wana discuss, wanajadili kuhusiana na masuala mazima ya maisha yao kwa jumla, changamoto zao walizokuwa nazo. Hivyo basi usikose kufuatilia hivyo vipindi vya wamama pamoja na vijana katika channel yetu ya ATN. Lakini pia fursa ipo ya wewe mfanyabiashara mkubwa mdogo kwa kuweza kudhamini vipindi vyetu hivi. Vipindi vyetu vina watazamaji wengi Tanzania nzima na kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo basi tunakuomba kama wewe mfanyabiashara mkubwa na mdogo usiogope, tutafute, tupigie simu na utuulizie namna gani ya kuweza kutangaza biashara yako, namna gani ambavyo unaweza kujitangaza wewe. Lakini pia vile vile tunatoa fursa kwa wachungaji mbalimbali mikoani Tanzania nzima, haijalishi wewe ni nani. Tunatoa fursa hiyo ya kuleta vipindi vyako katika kituo chetu, na ni gharama ni nafuu sana. Njoo jitangaze, tupigie simu basi, tupigie simu. Hakika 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 nasema kwamba utafurahia huduma zetu. Karibu sana ATN. ATN hii inakupa fursa ya wewe unaumwa, unapata shida, unapitia changamoto kwenye maisha, kuombewa na watumishi wa Mungu. Basi wewe ukiangalia ATN utapata namba zetu ambazo utazipata, namba zetu ambazo utatuma maombi yako kwa watumishi wa Mungu, na watumishi wa Mungu bila kubagua wanachukua namba zako, wanachukua maombi yako, hakika wanakuombea, watakuombea na utapona. Unapona, unapokea uponaji wako kupitia TV yako huko huko nyumbani kwako uliko. Kisha tunaikaribisha hii madhabahu ya Bwana nyumbani mwako, ndani mwako. Lakini pia vile vile kama una maswali yote kuhusiana na Ukristo, pia haumo kwenye ATN utapata namba zetu ambazo utatuma maswali yako na watumishi wa Mungu, Mtume Dr. Venon Fernandes na mchungaji kiongozi wa makanisa ya Agape Dr. Anne Fernandes atakuombea. Wachungaji hao watachukua maswali yako na watayajibu na watakushauri na watakupa ushauri. Lakini pia vile vile wachungaji mbalimbali pia wanakutana kwenye vipindi na wakuzungumza mambo mbalimbali yanayohusu Ukristo. Basi mimi ningependa tu uweze kutufuatilia, kwa sababu kama haufuatilii basi unakosa mengi sana, unakosa mengi sana kutoka kwetu. Lakini usitoke leo, nataka nikuonyeshe jinsi watu wanavyouliza maswali na mtumishi wa Mungu Dr. Anne Fernandes anavyochukua maswali na kuyasoma ya watu ambao wameuliza mbalimbali kutoka mikoani mbalimbali. Kuna mtu ameuliza swali kutoka Tabora leo. Basi na mtumishi wa Mungu akachukua swali hilo ambalo kwa wanalo walouliza na kusoma shida alizokuwa nazo na wakamuombea. Kwa hiyo wamepata uponyaji huko waliko, naamini. Basi kwa hiyo ubaki hapo hapo, nitakuonyesha leo jinsi inavyokuwa. Usitoke hapo. Tunaendelea kuangaza magazeti, vichwa vya habari yaliyojiri ndani yake. Na hapa tuna gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Hii katika habari kuu inasema mwenyekiti wa CCM wa bunge Rorya wavuruga mafunzo, wakiuka maelezo ya Dr. Nchimbi ya kutaka wabunge viongozi kutotakiwa kutoa fedha za mafunzo. Habari hii utapata ukurasa wa 3 wa gazeti la Wamachinga. Mwenyekiti wa CCM atajwa sekeseke ya kusimamishwa viongozi wa ngazi ya kata na matawi bila utaratibu. Mbunge Chege adai kumwaga fedha kiasi cha 5,000 kwa wajumbe ili wamuunge mkono wenyewe, ajibu. Ukurasa hii, habari hii utapata ukurasa wa 5. Msajili hazina azindua ushirikiano TCB na DSE. Serikali kukabiliana na uhalifu mitandaoni. Habari hii utaipata ukurasa wa pili katika gazeti la Wamachinga. Habari ya juu inasema Dr. Samia atoa somo kwa wanawake. Habari hii utapata ukurasa wa pili. Awataka kutokuwa chanzo cha vurugu kwenye familia kutokana na elimu walioipata. Agusa 4R zilivyoleta mabadiliko nchini. Hizo utazipata katika gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Lakini pia vile vile tuna gazeti la Fikra Pevu. Tuna gazeti la Fikra Pevu. Rais Dr. Samia awataka wanawake kujitokeza kugombea uongozi. Awahimiza wajiandikishe kupiga kura. Asisitiza umuhimu wa elimu kwa mtoto wa kike. Habari hii utaipata ukurasa wa pili wa gazeti la Fikra Pevu. Lakini pia vile vile MNEC CCM amchana Tundu Lissu, akerwa na siasa zake za kuhubiri vurugu, ataka Watanzania wampuuze kwa kauli zake. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la Fikra Pevu. Wasira, CCM ipo tayari kwa mazungumzo na wapinzani. DAWASA ya wakosha wenyekiti serikali za mitaa Kigamboni. Habari hii utapata ukurasa wa pili. ACT Wazalendo watinga Chadema. Habari hii utapata ukurasa wa pili. Na Simba na Al Masry mechi ya kisasi, ukurasa wa 16 utaipata gazeti hili la Fikra Pevu. Pia kwa juu kabisa yasema Rais Samia afanya uteuzi na uhamisho. Hilo ndo gazeti la Fikra Pevu ambalo tuliokuwa nalo leo asubuhi hapa. Lakini pia vile vile tuna gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari, Dr. Samia atoa somo kwa wanawake wasomi. Ni katika maadhimisho ya miaka 10 ya mafunzo ya uongozi kwa wanawake Tanzania, Female Future Program. Awataka kuongeza bidii ili waaminiwe makazini. Awasisitiza kuwa wabunifu na wanaojiamini. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Jamii. Na juu kabisa linasema nguvu ya CCM ya waunganisha Chadema na ACT Wazalendo. Habari hii utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia vile vile Wasira afikisha ujumbe Marekani, awahakikishia uchaguzi ujao utakuwa huru na haki. Habari hii utaipata kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia vile vile tuna gazeti la Mjasiriamali. Gazeti la Mjasiriamali linasema Rais Samia awaasa wanawake wasomi, awataka kuwa chachu ya maendeleo katika jamii, watumie elimu na stadi za uongozi kuinufaisha jamii, awaambia wawe wabunifu na waaminifu kulipa kodi. Pia inasema usimkimbie kuku, fedha itakukimbia. Uchumi wa kidigitali kukuzwa. Na juu kabisa ya gazeti hili la Mjasiriamali linasema ARV kuendelea kutolewa bure. Habari hizo utaikuta kwenye ukurasa za ndani za gazeti la Mjasiriamali. Kamata fursa. Pia tuna gazeti hapa la Zanzibar Leo. Tuna gazeti la Zanzibar Leo ambalo linasema na kuzungumza kuwa katika habari kuu inasema Dr. Mwinyi awaasa waumini kusaidia makundi maalumu. Kamati yapongeza utekelezaji wa miradi ya Muungano. Habari hii utapata ukurasa wa 3. Azam Marine, Zanzibar Fast Ferries ziunganishwe mfumo wa ZRA, Khatibu azungumza. Habari hii utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Lakini pia vile vile linazungumza katika habari zake za chini, Tanzania Hungary kushirikiana sekta ya nishati. Habari ukurasa wa 6 wa gazeti la Zanzibar Leo. Lakini pia vile vile mvua yasababisha maafa Madagascar. Habari hii utapata ukurasa wa 9 wa gazeti la Zanzibar Leo. Na habari juu kabisa yaonyesha linasema wanawake wasomi msikwepe jukumu la malezi, Dr. Samia azungumza katika habari ukurasa wa 2 wa gazeti la Zanzibar Leo.
Hayo ndio magazeti ambayo tuliokuwa nayo kabla ya kuingia katika magazeti ya michezo ambayo niliyokuwa nayo leo hapa mjengoni. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia magazeti ambayo tuliyokuwa nayo ya michezo. Tuna gazeti katika magazeti ya michezo, tuna gazeti la Mwanaspoti. La Mwanaspoti laonesha laandika katika habari yake kuu, laandika Road to the Final, Simba ikipangua mitihani hii fresh, Fadlu afunguka. Hapo inaonyesha habari picha wachezaji wakiwa katika mazoezi. Na pembeni nasema heka heka za Aziz Ki, naandika heka heka za Aziz Ki katika habari la Mwanaspoti. Mwanaspoti, tafuta gazeti lako la Mwanaspoti, kwa kweli utajionea wewe mwenyewe. Lakini pia tuna gazeti hapa la Sport Master. Tuna gazeti la Sport Master, anasema Yanga itawapigaje? Ni kiama kitupu ndani ya Kigoma sasa. Habari hii utaipata ukurasa wa pili. Huyu Fadlu ni kiboko yao, Azam wataliaje kwa Simba SC? Habari hii inapatikana katika ukurasa wa tatu. Huyu Kamara ni zaidi ya noma, inaandika hivyo. Habari hii utaipata ukurasa wa tatu. Unaweza kutumia maoni yako kupitia namba hizo ambazo zinapita hapo chini, na pia kuna mada hapo chini ambayo inapita, inahusu kwamba mmomonyoko wa maadili unapelekewa na nini katika jamii yetu. Mmomonyoko wa maadili unasababishwa na nini hasa katika jamii yetu. Unaweza ukachangia kwa kupiga simu namba hiyo ambayo tumekuandikia hapo. Tutazungumza tukiwa live kabisa. Na habari na gazeti la Sport kwa juu anasema Waarabu wamtazama Mzize. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Sport. Lakini pia tuna magazeti haya kwa nyuma ambayo tumetoka kuyasoma. Habari za nyuma za magazeti pia nayo yana mengi ambayo wameweza kuyaandika hapa. Kwa hiyo ninachoomba tu twende mimi na nyinyi moja kwa moja tuweze kwenda kuangalia. Kumbuka kwamba kama wewe umeingia kwenye live hii, basi hakikisha kwamba una subscribe katika YouTube yetu na una comment pale, pia unatusaidia kushare live yetu hii ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Kufanya hivyo huingii gharama yoyote zaidi tu, Mungu atakubariki sana zaidi ya sana. Basi tunakuomba share, pia like live hii, pia comment live hii. Hakika Mungu atakubariki sana, atakubariki sana. Hivyo basi, na wale ambao mnatuangalia kupitia Facebook, follow page yetu, pia tusaidie kushare kwa watu ili waweze kufikiwa na live hii kwa wingi zaidi. Lakini pia watazamaji wetu, tunapenda uweze kutufuatilia kupitia ATN yetu ambayo inapatikana katika kingamuzi cha Ting channel namba 1, pia Star Times channel namba kwenye antena channel namba 120 na kwenye dish channel namba 464. Hapo kwa hakika utaweza kutupata vizuri. Ndani yake kuna vipindi kem kem, vipindi kem kem, na leo nitakwenda kuwaonyesha jinsi kipindi cha Niite ambacho watu wanatuma maombi yao, wanatuma matatizo yao waliokuwa nayo, na watumishi wa Mungu wanawaombea matatizo yao. Hakika leo usitoke katika live hii. Tutapomaliza kusoma magazeti haya, basi tutakwenda kuangalia dakika chache tu za jinsi watumishi wa Mungu wanavyokuwa wanaombea. Kwa hiyo hata wewe pia ukifuatilia mitandao yetu ya kijamii, ukifuatilia ATN yetu, utapata namba zetu na utatuma maombi yako na watumishi wa Mungu watakuombea. Hakika watakuombea. Na pia tunawakaribisha wachungaji wa makanisa mbalimbali mikoani, hata mikoani, basi tupigie kupitia namba zetu za simu. Ukishatupigia tutakupa airtime ya kuweza kurusha mahubiri yako uliorekodi vizuri huko, tunakurushia sisi na yataenda mbali sana na watu wataona wengi sana kupitia ATN yetu. Na hii haina gharama kubwa, gharama yake ni nafuu sana, Hata we mwenyewe hakika utashangazwa na hili. Kwa hiyo tupigie simu uweze kuweza kujitangaza zaidi. Nashukuru kwa kuwa nasi. Endelea tu, tuendelee kufuatilia kwa vipindi vyetu, tuendelee kufuatilia Facebook zetu, YouTube zetu, Instagram yetu, TikTok zetu, na kote huko kuna vitu vizuri ambavyo wewe kwa kweli tumevichambua na tumeviweka sawa, ambavyo vitakufikishia ujumbe ambao uko sahihi kabisa. Pia unakaribishwa kwenye huduma ya Jumapili kanisani Mbezi Beach Jogoo. Hapa ukifika uliza kanisa la Agape, basi utashiriki kwenye ibada. Kuna ibada mbili, ibada ya Kiswahili na ya Kiingereza. Kiingereza inakuwa ni asubuhi na inakuwa asubuhi, inakuwa ni kama ibada ya kwanza, na ibada ya pili inakuwa ni saa 4:30 ambayo ibada ya Kiswahili. Lakini pia katikati ya hizo ibada kuna masomo ya Biblia utafundishwa pale. Kwa hiyo usikose kuja. Karibu sana Agape Life Church Mbezi Beach Jogoo. Karibu sana. Basi twende tukaangaze magazeti kwa upande wa nyuma wa michezo. Tuna gazeti hapa la Raia Mzalendo. Tuna gazeti la Raia Mzalendo ambalo inaongea kwenye habari kuu kabisa, linasema kocha Fadlu siwachukulii poa Al Masry, anajipanga vilivyo inaonekana hapo. Ikamngalombo wa Yanga kuibukia kwa Mashujaa. Pembeni inasema Mwambusi, timu yangu iko vizuri, tutakomaa. Na huku Azam yaanza kupiga mkwara Mzizima Derby. Hizo habari utazipata kwenye gazeti la Raia Mzalendo kwenye michezo ndani yake. Ambapo tuna gazeti jingine la michezo, Nipashe kwenye michezo linasema kuwa Haaland tuvumilieni, limeandika hivyo kwa juu kabisa. Lakini pia Yanga FC kuwakabili Mashujaa bila Chama. Fadlu asema Simba itavuka robo fainali ya Afrika. Kocha huyo amesema utulivu utasaidia kuimaliza Al Masry na kusonga mbele. Imeandika katika habari na gazeti la Nipashe kwa nyuma. Lakini pia tuna Habari Leo. Tuna Habari Leo kwenye michezo kwa ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti la Habari Leo linasema Arsenal kuivaa PSV, Liverpool kuikabili PSG. Habari hii ukurasa wa 22. Rais Samia kucheka na wachekeshaji leo. Habari hii imeandikwa ukurasa wa 21. JKT Tanzania ya Ngara Prison Tabora sare. Utakuta habari hii kwenye habari za ndani ya gazeti. Simba waleteni hao Al Masry. Habari hii zinapatikana kwenye gazeti la ndani. Shime afichua siri ya ushindi Twiga Stars. Hayo ndio ambayo amezungumzwa, ameandikwa katika gazeti la Habari Leo kwenye michezo. Lakini pia tuna Mwanahabari michezo Jumamosi hii ya leo imesema kuwa Opa Twiga Stars itafuzu WAFCON. Pia imeandika Himidi awapa mbinu Simba kuwang'oa Al Masry. Simba Azam wapigana mkwara Mzizima Derby. PAOK ya Samatta yapokea kichapo. Pia tuna Raia Mzalendo kwenye Raia Mzalendo tumeshaweza kulipitia, lakini pia tuna Wamachinga upande wa sports linasema Yanga yapeleka mfumo wa mabadiliko Botswana. Fadlu tanaitaka nusu fainali shirikisho. Mwambusi hana shaka na timu yake. Dodoma Jiji majeruhi wa ajali wanaendelea vizuri. Munthar anataka kipa bora wa msimu. Lakini pia vile vile tuna Fikra Pevu michezo leo Jumamosi linasema ni kweli ligi kuu bara inanuka rushwa. Simba na Al Masry mechi ya kisasa. Hizo habari utazipata kwenye gazeti la Fikra Pevu. Lakini pia vile tuna jamvi la habari kwenye upande wa michezo linasema kwamba Ahoua na Mzize vita kali ufungaji Bora. Yanga nguvu zote Kigoma. Ronaldo anukia katika siasa za Ureno. Habari hizo utazipata ndani ya gazeti la Jamvi la Habari kwenye upande wa sport. Lakini pia vile tuna Mjasiriamali Sport linaandika Yanga yaiacha Simba, mabingwa Ulaya kumenoga. Hapo utakutana na katuni ya kuchekesha kidogo. Kwa hiyo wewe fuatilia tu gazeti la Mjasiriamali Sport utaweza kupata habari zake. Lakini pia vile vile tuna Sport Master nayo limeandika katika habari yake kuu, kiminuka sasa wabaya ndani ya mabingwa Ulaya wanajuana. Upande wa pembeni anasema kwamba usingizi wa mruka Amorim. Kwa hiyo fuatilia gazeti hilo, naamini utafurahia. Lakini pia tuna gazeti la michezo Zanzibar Leo michezo linaandika kwenye habari ya juu kabisa, serikali yashauriwa kujenga viwanja vya sherehe. Kamati BLW yalia na bajeti finyu ya BTMZ. Simba yaingia mawindoni NBC PL Premier League. Yaitaka Al-Masry. Muembe Makumbi yajiimarisha kileleni. Liverpool yapangiwa PSG, Arsenal kuivaa PSG Ulaya. Hizo ndio habari za michezo zilizokuwepo katika gazeti la Zanzibar Leo kwenye michezo. Na hili gazeti la Zanzibar Leo ndilo ambalo linatufungia magazeti yetu ya kuangaza vichwa vya habari leo hapa ATN. Kwa hiyo gazeti la Zanzibar Leo limetufungia kwenye upande wa michezo. Hivyo basi wewe mdau wa magazeti, naamini kwamba umeweza kupata kuona yale ambayo yanaendelea. Basi bado tupo pamoja watazamaji wetu, tupate kidogo mapumziko mafupi kidogo ili kuweza kuendelea ili muone namna gani kipindi hiki cha Niite kinapokuwa. Basi tunaomba tupate kwanza kupumzika kidogo, alafu tutarudia. Karibu tena mtazamaji wetu wa ATN, ukiwa live katika mitandao yetu ya kijamii huko YouTube kwa ATN TV Tanzania pamoja na Facebook ya Agape Television Network. Kumbuka kwamba tufuatilie pia kupitia mitandao yetu ya kijamii mingine kama vile Instagram tunapatikana kwa Agape Television Network pamoja na TikTok, lakini pia vile vile blog tunayo inapatikana kwa atntvtanzania.blogspot.com. Huko utaweza kupata mambo mengi kadha wa kadha ambayo yanajiri, habari, michezo na kadhalika. Usiache kutufuatilia huko. Lakini pia vile vile utakuwa umetusaidia sana kama utaweza kusubscribe kwenye YouTube yetu channel. Kumbuka kwamba ATN ni kituo ambacho kinakuletea habari nyingi sana, lakini pia ina vipindi vingi sana ambavyo vipindi hivyo vinapatikana kwenye ATN yetu. ATN yetu inapatikana kwenye kingamuzi cha Ting channel namba 1 na Star Times ya Antenna channel namba 120 na ya Dish channel namba 464.
Utatupata hapo vizuri kabisa. Kwa hakika utafurahia huduma zetu, utafurahia vipindi vyetu kabisa. Tuna vipindi mle mbalimbali ambavyo utafurahia navyo. Watoto wetu pia hatujawaacha mbali, watoto wetu hatujawaacha mbali. Tuna vipindi vya watoto mle, tuna vipindi vya watoto, tuna movies zipo mle za Kinigeria, movies za Kizungu na kadhalika, na pia mahubiri ya nje yapo mle, habari za nje zipo mle. Kwa hiyo kuna vitu vingi mchanganyiko ambavyo utavipata. Kwa hiyo kila mtu, watu wote tunawakaribisha kuweza kufuatilia chaneli yetu ya ATN kupitia vingamuzi nilivyovitaja hapo. Na kama nilivyokwisha kuambia leo kwamba nitawaonyesha kipindi cha Niite nami nitakuitikia, kipindi ambacho kinaongozwa na mtumishi wa Mungu Dr. Anne Fernandez ambaye anakiongoza kipindi hiki kwa wale wote ambao wanatuma maombi yao ili kuombewa kama na matatizo mbalimbali, basi mtumishi wa Mungu huyu basi huwa anachukua fursa hiyo kuwaombea akiwa na mwanamama Catherine Mwakapugi. Wote kwa pamoja hawa wanawaombea watu wenye shida mbalimbali. Na leo hapa ninakuletea hii uweze kufuatilia na uweze kuona jinsi gani kipindi hiki kilivyokuwa kina mvuto na kipindi hiki kilivyokuwa kina baraka ndani yake na jinsi ambavyo kimebarikiwa. Kwa hiyo baki hapo hapo, tuendelee kukiangalia kipindi hiki alafu tutarudi tena.
Fulani mama, nipo Bukoba.
Mhm.
Mungu akubariki sana kutoka Bukoba. Naomba maombi yenu. Nimemaliza miaka 6 bila kuzaa kwenye ndoa, mpaka nimeitwa kila majina ya kila aina.
Mhm. Mm.
Naomba mwaka huu Mungu anipe jina mpya. Wow. Wow, jina mpya.
Yeah.
Huyu amenasema kutoka Bukoba, hatimaye Mungu atakupa jina mpya.
Yes, yes. Yes, Lord.
Mradi sasa unasamehe hao wote ambaye wamekupa majina, lakini Mungu unayo jina lako.
Yes, Ina. Mhm.
Wengine wametupa majina tofauti tofauti.
Mhm.
Tutasambaratisha hii majina tofauti tofauti, haitalifanya kazi juu yako.
Yes. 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 Yes.
Biblia yangu imesema katika kitabu cha Mithali, laana ambayo haina sababu hawezi kwa kukudhuru wewe kama yuko katika Bwana.
Mhm.
Wasamehe. Of course unachukia, ukiona mtu akisema kitu lazima kibinadamu lazima utachukia, lakini chuki ondoke.
Ndio.
Sasa unataka jina pia mwaka huu, si ndio? Mungu atakupa, lakini masharti kuwasamehe, kuachilia wale wote ambao walituma jina ajabu ajabu kwako.
Yes.
Tunafuta hii majina yote katika jina la Yesu. Mradi sasa wewe usipokee hii majina, unakata kabisa, hii sio jina langu, jina langu ni fulani, hii sio jina langu, nitazaa, nitaongezeka, nitazaa, nitaongezeka.
Mhm.
Kila wakati unashika tumbo lako uzazi na mume wako kuwa pamoja naye, lazima uwe na maombi ya mapatano na mumeo.
Yes, Lord.
Ni muhimu sana patana na mume wako. Unajua mapatano katika wewe na mume wako ni kitu yenye nguvu. Kama wewe na mume wako hakuna roho ya kuelewana, hapo usitegemee kuzaa kwa kweli, kwa sababu mtu akitoa majina ajabu ajabu, of course umeshirikisha kwa mume wako, amesikia, yeye pia anaona aibu, si ndio?
Yes. Mhm. Yes.
Basi aseme hivi, sometimes sio wewe peke yako, ni mzuri kuenda na check na mume wako pia. Sometimes mbegu ndogo, sometimes hana nguvu. Ni mzuri kuwa wa kweli.
Yes. Yes.
Kwa mara nyingi wanawake tunabeba kila kitu, hata kama mume ni mdhaifu tunabeba sisi, kama sisi tuna shida, kwa sababu huwezi kueleza kwa watu udhaifu wa mume.
Yes. Mhm.
Kila mtu huyu sio mwanaume, huyu sio mwanaume, watu watasema. Kwa hiyo mwanamke mara nyingi kati tunafunika.
Yes. Ndiyo, sana tena. Ndiyo, na yeye amefanya hivyo, lakini ameleta maombi kwenye kipindi sahihi.
Can you imagine?
Meza hii imejaa na watu waliomba kama wewe, wanataka watoto. Tunao watoto waniite. Ndiyo, na wewe kwa imani pokea.
Ndio. Ndio.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana nasema hivi, mume pia aende hospitali acheki itakuwa kweli, na pia mzuri kuenda kwa watu.
Ndio.
Sisi tunaomba nguvu kwa ajili ya mume wako pia, ili apate nguvu ya kuzaa, nguvu ya mbegu ya kutosha, ili wewe unaanza kuzaa.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo usilaumiwe wewe peke yako, kwa sababu huwezi kaenda kumwambia shida sio mume, huwezi kumwambia ni aibu kwako, si ndio mama? Kwa hiyo mama tunabeba vitu vingi sana katika ndoa zetu, si ndio mama Catherine Makapule?
Yes, oh Lord, Yes, nabeba ndio mtumishi.
Kwa hiyo basi jipe moyo, uone jua ukweli wote ni nini mama, na usikate tamaa.
Yes.
Bwana atakutetea tu. Utashangaa mume Mungu atampa nguvu, utashangaa kwamba mtazaa tu, hakuna shida, si ndio? Jamani utazaa. Kwa hiyo amesema Bwana amesema niite nami nitakuitikia. Sasa wakati unatuangalia sasa hivi tunaomba pamoja, basi nafikiri mume wako yuko pamoja na wewe, shika mkono wake pamoja, omba sasa hivi nguvu ya Mungu itapenya katika screen na nguvu ya ajabu itaingia juu yako na juu ya mume wako, na utakutana, utashangaa kwamba utazaa mwaka huu, utapata jina.
Yes. Ndio. Yes, Lord, thank you Father.
Lakini samehe, samehe wote. Amen. Catherine, cha kuongeza?
Amen. Cha kuongeza ni kusema awe na imani, awe na imani kuwa Mungu atafanya.
Yes. Yes.
Yes. Wanasikiliza pamoja pale, wameshikana mikono na wanawekeza imani yao kwa Mungu.
Yes. Yes.
Yes.
Yes.
Ndio.
Catherine, omba kwa ajili ya raba karaba bakaraba bakaraba shinta raba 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 raba.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya huyu mama ameleta maombi kwenye kipindi cha Niite.
Yes, Lord Jesus.
Hakika ni kipindi sahihi, maana kina majibu kwa watu wengi.
Yes. Yes. Yes.
Na sisi tunaweka kwenye maombi Roho Mtakatifu wa Bwana, kilio cha mama cha baba kuwa na watoto.
Yes. Yes. Oh, karab. Oh, karaba
Miaka 6 ni miaka mingi, na sasa angalia jinsi wanavyoleta haya maombi.
shinta raba.
Sasa tumetoa ushauri kwa kuwa wameshikana, wanaendelea, wanawekeza moyo yao na imani yao kwa Mungu anaokuwa ni yeye anasema zaeni.
Yes. Oh, karab.
Bwana Yesu, asante. Chochote hizo majina uliokuwa umepewa, tumesema usamehe kabisa, samehe alafu sahau. Samehe kila jina umepewa linakuwa limekuudhi, alafu nakuwa kama pengine unalia, lakini sasa kuna kitu nakililia mbele za Mungu.
Oh,
Ndio hiko tunaomba kuwa Mungu yeye mwenyewe atoa aibu kwa nyie wote, alete amani na furaha, kwa sababu Bwana anaweza kukupa mume wako nguvu za kuweza kuwa na mbegu, inakuwa itakufanya wewe uzae watoto, sio mtoto, watoto kutoka kwake yeye.
Yes.
Sasa jinsi mnavyokuwa mnajiachia kwa Mungu na mnaendelea kujua kwa Mungu ndiye atawapa watoto, na Mungu atafanya kwa sababu yeye ni mwaminifu.
Yes. Yes.
Kwenye kipindi hiki tuna watu wameomba watoto na wakaleta ushuhuda, tukafurahi pamoja nao. Kwa wewe na bwana mume wako, endelea kuendelea kulitia jina la Bwana.
Yes. Yes.
Jinsi unavyoomba unashika tumbo lako tayari unatarajia.
Yes. Yes, Lord Jesus, yes, in the name of Jesus, open, Father, perform that miracle in the name of Jesus.
Bwana Yesu, asante kwa sababu huo muujiza utaufanya Baba kwa hawa wameleta maombi haya.
Perform that miracle, perform that miracle, perform that miracle, perform that miracle in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Bwana Yesu Mungu, asante. Oh, ninamuona huyo mama watu mwingine anatabasamu akiwa na imani kwa Mungu atafanya hakika, na anatarajia kupata jina jipya, jina nzuri ya kusema kama ukipata mtoto mama fulani utaitwa mama fulani, kwa sababu utazaa watoto wa kike na wa kiume kwa njia ya kuwa na imani kwa Mungu.
Makaraba pa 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 pa. Mandara bara bara bara. Oh, kababa. Oh,
Maanake ndiye alisema zaeni na ndiye mpaji wa watoto. Kwa hiyo tunaomba upokee kwa imani kwa Mungu amefanya tayari, ni kiasi cha kudhihirika sasa kuona, oh, ndio nimeshapata mtoto wangu, ndio utampata.
Yes, yes, yes. Yes. In Jesus' name.
Bwana Yesu, asante kwa haya maombi tumeweka pamoja naye, tulikuwa tunamuomba pamoja na hawa wawili wamepatana maombi, wakiwa wanaomba pamoja na sisi wakitarajia.
Yes, Lord Jesus, yes. Yes. Yes, yes.
Oh Mungu wetu, asante kwa wewe utawafuta machozi na watapata matarajio yao watoto.
Yes, yes, yes. In Jesus' name.
Na tumeomba kwa jina la Yesu, jina linapita majina yote, lina uweza.
Yes, yes. In Jesus' name.
Oh, amen.
Yes, yes. Mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, kama nitaka jina lingine, mwaka huu, mama fulani, wow, mama fulani, tarajia mama fulani, baba fulani.
Mwaka huu, mwaka huu, oh, mwaka huu, yes. Oh, Ramasinda, yes, Lord. Fanya Bwana. Oh, yes, Lord.
Haleluya, tarajia mama fulani, baba fulani.
Yes, ndiyo.
Wow, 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 safi sana.
Amen.
Yes, sasa sisi tunasubiri muujiza huu pamoja na wewe, tunasimama pamoja na mjomba.
Asante Bwana Yesu kwa sababu utafanya.
Anasema hata pia unazingatia ushauri.
Ah, yes, Lord.
Amina. Ushauri ni muhimu sana. Tunakushauri kusamehe, utaona kabisa.
Amen. Karibuni kanisani Jumapili.
Mimi.
Amen. Mpenzi mtazamaji wetu wa ATN, naamini kwamba umeona jinsi kipindi cha Nite kinapokuwa, jinsi mtu alivyoombewa akiwa na matatizo ya uzazi muda mrefu, na yeye akiwa anapokea maneno mbalimbali makali kutoka kwa watu kutokana na kutokupata mtoto, lakini watumishi wa Mungu wamemuombea hapo. Kwa hiyo hata na wewe pia vile vile tunakuomba kwamba utume maombi yako na watumishi wa Mungu watakuombea kabisa, na utakuwa vizuri na utakuwa salama kabisa. Basi kumbuka kwamba hiki kipindi cha magazeti kitakuwa kinaruka kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi saa 12 kamili mnakuwa mko tayari. Basi muda wote na saa yote tunakuwa tupo hewani. Pia unaweza kuchangia mada, ukachangia uboreshaji kwa kutumia namba za simu hizo hapo. Unaweza pia ukachangia kituo hiki cha ATN ukatoa kama dhabihu na Mungu akakubariki sana. Namba za simu hizo hapo, ukafundraise ndani yake na Mungu atakubariki sana. Lipa kupitia M-Pesa, lipa bili 400 800 na account bank za NMB na NBC zipo hapo kwenye skrini yetu. Kwa hiyo changia, changia na Mungu atakubariki sana. Hivyo basi nipende tu niwaambie watazamaji wetu ambao mnatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, basi uwe tayari na sisi tutakuwa tunakufikishia habari hizi. Usisahau kutufollow kama hujasubscribe, tusubscribe katika hiyo YouTube, pia Facebook kule follow, na peji zetu za Instagram pamoja na TikTok. Na hapa nikisema kwamba mimi sina la ziada mpaka hapa, zaidi tu nikutakie asubuhi njema, siku njema hii na baraka tele juu yako. Nikuombee mafanikio, nikuombee uweze kufanikiwa, na kama ni mgonjwa basi Mungu akuponye huko uliko. Sina la ziada kuanzia hapa nilipo mpaka hapa tulipofikia. Basi mimi ambaye nilikuwa nakusomea magazeti haya leo naitwa Tahir Ali, na usiache kufuatilia vipindi vyetu katika ATN, na tutaonana panapo majaliwa siku ya Jumatatu. Asante sana kwa kuwa nasi. Mungu akubariki. Asante.